وسلم. نصلي ونسلم على رسول الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika muda huu tutatumia dakika chache. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, na Allah pia anasema wallahu walaqad faddalna ba'da an-nabiyyin ala ba'd wa atayna Dauda zabura. Lakini Allah pia anasema la uqsimu bihadha albalad wa anta hillu bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Allah subhanahu wa ta'ala katika utukufu wake ni kwamba ameviumba viumbe na kuvifadhilisha baadhi juu ya vingine, na katika kufanya hivi kuna hikma kubwa. Allah anasema la uqsimu bihadha albalad, na hapa na mji huu wa Makka, yani wa anta hillu bihadha albalad. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anamnukuu Ibrahim aliposema, idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalad wa fi ayatin hadha baladan amina. Na Ibrahim alimuomba Allah aufanye mji wa Makka baladan amina, ndio mji wenye amani kuliko mji mwingine wote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia fakhtara hadhihi al-umma ala umami al-baqi, Allah ameuchagua umma huu kuliko nyumati zilizobakia. Sema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sema nyinyi mmekuwa umma bora kuliko nyumati zilizobakia. Lakini Allah pia amesema kwamba wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, Allah ametufadhilisha baadhi yetu dhidi ya wengine kwenye riziki. Hivyo hatufanani katika mambo yetu takriban yote, tuko tofauti tofauti, kila mmoja na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Kwa hivyo ndugu zangu, yafaa tujue na tufahamu kwamba haya yote au mfumo huu wa kufadhilishwa, mathalan tukiangalia mfumo wa sayari za dunia tunayoishi sisi, na sayari zina makundi mengi, lakini kundi ambalo sisi tuko la solar system ambayo sisi tuko, solar system ziko nyingi. Solar system ambayo sisi tuko kuna sayari 9. Hizi sayari Allah amezifadhilisha baadhi. Jupiter imekuwa ndo kubwa zaidi, physical appearance yake ndio kubwa zaidi, lakini Earth ambayo sisi ndio tuipo sayari ya tatu, hii imekuwa ndo tukufu zaidi kuliko za nyingine, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika sayari hii ameteua kuwa ni pahala pa yeye kuabudiwa, na ashraful makhluq na ashraful umur, yani kiumbe kilicho bora zaidi mwanadamu na Muhammad bora wao zaidi, na dini yake iliyo ni thamani zaidi imewekwa katika hii sayari. Kwa hiyo sayari hii ni tofauti na sayari nyingine, kiasi kwamba yanayoendelea kwenye sayari hii ndiyo roho ya sayari nyingine zote. Sayari hii ndani yake Allah anaabudiwa. Ikifika siku la yuqalu Allahu Allahu, Allah anasema atasimamisha kila kitu. Kwa hivyo ndugu zangu, hii Allah ameifanya kuwa huu ndio mfumo wake katika maumbile. Katika familia, baba amefadhilisha zaidi kuliko watu wote, watu wote watakuwa wako chini yake. Sasa ndugu zangu, nini hikma yake? Kile kilicho kidogo kinatakiwa kukitegemea kilicho kikubwa.
Na kilicho kidogo kinatakiwa kuathiriwa na kilicho kikubwa. Huo ndio utaratibu wake. Miji hii tunayoishi sisi hii ni miji midogo midogo, lakini ama Makka ni Makka al-Mukarrama, ule ni mji uliotukuzwa zaidi na Allah. Yapaswa sisi Waislamu katika maeneo mengine, ule mji Allah ametutaka sisi tuwe tunachukua athari kutoka pale kupeleka katika miji yetu mingine. Sana sana. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa ambalo lipo. Sisi lazima tuwe tunachukua athari ya mji ule kuenda katika miji mingine, na pale athari kubwa iliyopo ni nini? Tauhidullah jalla waala, kumtukuza, yani kuishi katika tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio jambo kubwa zaidi lililopo pale, na alama zake na athari zake, historia njema ya jambo hili iko pale, na ndugu zetu wapo katika harakati na maandalizi, wengine wataanza nadhani kesho na sio kama wengine wako safarini hivi sasa kwenda kwa ajili ya hili jambo. Kwa hivyo, lakini kikubwa sana ni kwamba huu mfumo wa kufadhilisha mambo dhidi ya mengine, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hatatambulika, ni njia rahisi sana ya kudhulumiana pia, au wale wakubwa kuwaonea wadogo, kuwadhulumu wadogo. Lakini Allah kwa hivyo basi, yeye imekuwa ndo Allahu Akbar. Hivi vyote vikubwa vilivyotajwa, sayari, binadamu, miji, viumbe gani, kila pahala utakuta. Baharini utamkuta yuko nyangumi, ukienda msituni utamkuta yuko tembo na kina simba. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe, yeye ndiye mkubwa kuliko vyote. Arshu Rahman ni kubwa kuliko vyote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa na ni mtukufu kuliko viumbe vyake vyote. Kwa hivyo basi, ili kusalimika kwa hivi viumbe vyake, lazima yeye Allah atambulikane ukubwa wake, halafu hivi vikubwa katika viumbe na vidogo havitaathirika kwa udogo wala havitaathirika kwa umbali wala kwa ukaribu na vilivyo vikubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa zaidi, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu. Katika hutuba ya Ijumaa hapa tulisomewa hadithi moja ambayo Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu ameisimulia kwamba Mwenyezi Mungu la yusalu amma yafal, yeye haulizwi anachokifanya chochote. Allah atakachofanya hakuna kumhoji. Wa hum yusalu, sisi tunaulizwa. Ana uwezo wa kila kitu. Uwezo wa Mwenyezi Mungu ni extraordinary, sio wa kawaida, kwamba anaweza kudeal na mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo kwa wakati mmoja, sio jambo jepesi hata kidogo. Binadamu kisaikolojia anaweza kufanya vitendo 10 kwa wakati mmoja, intelligent sana, anaweza kufanya matendo 10, la 11 akilifanya la kwanza litapotea, au moja katika haya 10, action 10 anaweza kufanya, labda huko anazungumza, huko anahesabu, huko anaendesha gari, lakini vikishazidi 10 basi ataharibikiwa, yataanza kupoteza udhibiti wa mambo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kula yawmin huwa fi sha'ni, kila siku yupo katika mambo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake na nguvu yake, katika hadithi hii ambapo Abu Dhari anasimulia kwamba hii hadithi Qudus au Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla, Mtume anasimulia hii maneno ya Allah haya amepokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia sisi direct kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia dhulma mimi, waja'altuhu bainakum muharrama, na hii nimeifanya kwenu ni kitu cha haramu, hakuna ruhusa ya mmoja kumdhulumu mwingine. Waja'altuhu bainakum muharraman, nimeifanya baina yenu kitu haramu kabisa kufanya. Fala tadhalamu, Msije mkadhulumiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, maiti ambazo zilikuwa na madeni, alikuwa anakaa kando aziswalii, tuambia sallu ala akhikum, swalieni ndugu yenu. Sababu gani? Kuna haki ya mwingine kwa kwake. Haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu. Allah anasema ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhalun, nyote mmepotea, illa man hadaituhu, isipokuwa ambaye mimi nitamuongoa. Usije ukajigamba, sisi tunapiga ibada, si mchezo. Ramadhani hii tulikuwa Tanga, lakini hii Arafa itanikuta pengine Arusha na pengine almuradi, unafanya ibada zako na fahari. Allah anasema wewe umepotea, illa man hadaituhu, ile isipokuwa ambaye mimi nitamuongoza. Kwa hivyo hizi amali za kheri tunazozifanya ndugu zangu, inahesabika hatima. Kuongoka kwa mja katika dunia sio kufanya kheri tu ikawa basi, ni kufanya kheri zikakubaliwa mpaka saa ya mwisho anapata. Huyu ndo Allah subhanahu wa ta'ala kampa mwisho mwema, kamkubalia tena aliyofanya, ndo atakuwa ameongoka. Kama mina nasi, wangapi tumewaona katika watu amefanya kheri mtu katika umri wake, lakini baadaye aacha. Kwa hivyo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fastahduni, nitakeni uongofu, ahdikum, nitakuongoeni. Ya ibadi kullukum jai'un, nyote mna njaa, illa man at'amtuhu, isipokuwa ambaye mimi nitamlisha. Fastat'imuni, nitakeni kula, ut'imukum, nitakulisheni. Anaweza ukasema mimi na milioni 60 70, kweli na haja ya kutaka chakula kwa Allah subhanahu wa ta'ala milioni 70 na milioni 500, mimi na haja ya kutaka chakula tena kwa Mwenyezi Mungu? Mimi nitake mengine bana, sio chakula. Tofauti ya chakula na makaratasi ipo, pesa sio chakula. Unaweza kwenda kwenye akaunti yako ukakuta hakuna kitu, na wengi yashawatokea. Kwa hivyo fastat'imuni ut'imukum, nitakeni chakula mimi nitakulisheni. Anasema ya ibadi kullukum ari, nyote mko uchi, illa man kasautuhu, isipokuwa mimi nitamvisha. Fastaksuni aksukum, nitakeni mavazi na stara nitakuvisheni. Kwa hivyo haya mavazi wa ashrafu libasi libasu taqwa, na mavazi bora, vazi bora zaidi ni vazi la uchamungu. Mshairi anasema man lam yalbas libasa min atuqa, yule ambaye hajavaa vazi la uchamungu, yani ule uchamungu hajavaa ikawa ndo nguo yake ya kumstiri, taqarraba uryanan, akaribia kuwa uchi, walau kana kasi, yani hata kama atakuwa kavaa kama mtu majoho kanzu kubwa kama nilivaa mimi hapa, lakini kama hapana takwa anaweza kudhalilika, basi hii kanzu na kofia na shati na suruali vikaonekana havijamstiri bado. Fastaksuni aksukum. Ya ibadi, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum tukhtiuna billayli wa nahari, nyote nyinyi mnafanya makosa asubuhi na usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia fastaghfiruni astaghfir lakum, na mimi ndo nasamehe dhambi zote, nitakeni msamaha na kusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anabembeleza watu kwamba mtakeni msamaha, nitakusameheni. Si tunamtaka msamaha, sio? Waja hawamtaki msamaha, wanaongezea makosa baada ya makosa. Allah anasema ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhuruni, nyinyi hamtofika siku moja mkanidhuru mimi. Mnamdhuru nini? Wala tablughu naf'i fatanfa'uni, wala hamtafika siku mkaninufaisha siku moja, hamtofikia nafasi leo tunamnufaisha Allah mkanufaisha. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau wa mwanzo wenu wote waliowahi kuishi kwenye dunia, wa akhirakum, na wa mwisho watakaokuja wote na nyinyi, wa insakum wa jinnakum, binadamu wenu na majini wenu wote katika hali hiyo, wa kwanza na wa mwisho, kanu ala asfa qalbi rajul wahid minkum, wawe wacha Mungu kama ulivyo moyo kwa ucha Mungu, moyo wa mcha Mungu wenu nyote duniani kuliko nyote.
Na tunasema hapa anaweza akawa mcha Mungu wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah anasema tuwe kama huyo sote, anasema mazada dhalika fi mulki shay'a, hiyo haitazidisha chochote katika ufalme wangu. Kwamba sasa Allah amefaidika, tumekuwa sote kama Muhammad. Allah amefaidika kwenye jambo lake. Asema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahid minkum, lau kama asema hakika kabisa wa mwanzo na wa mwisho majini na watu muwe waovu, ala afjari qalbin rajuli wahid minkum, iwe uovu kama ulivyo uovu wa moyo muovu wenu nyote nyote mwe hivyo. Ma naqasa dhalika min mulki shay'a, hilo lisingepunguza chochote katika mamlaka yangu. Impact yake nini? Kwamba la amla anna jahannama min jinnati wan nasi ajma'in, watu wote wangepelekwa huko kwenye jahannam na pepo katupu. Kwa hivyo vipi Allah amekwenda maboya? Allah anasema ma naqasa dhalika min mulki shay'a, hiyo isinge ni athiri mimi, isingepunguza katika mamlaka yangu, nyinyi mngekuwa motoni na kule washirikiaji wapo, kwa hakusinge kuna athari yote kwa Allah subhanahu. Vipi hapo? Sema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, enyi waja wangu, lau wa mwanzo na mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, watu wenu na majini wenu yote, qamu ala sa'idi fi sa'idi wahid, wasimame kwenye uwanja mmoja, fasaluni, wakaniomba wote. Na tunasema hiyo ikitolewa ukiomba unapata hiyo. Hawaombi watu bila, watu wangeomba mambo ya kuomba, na wakati mwingine mtu angechelewa kuomba anasikilizia kwanza, watu wanaomba nini? Nataka niombe kitu hapa, nikipewa kila mtu ajue mimi nimepewa. Mtu anatenga, kaomba nyumba kwa famia, okay, si unapewa mimi na ghorofa mbili, alimradi mtu angeomba la kuomba. Allah anasema fa'ataitu mas'ala wa fa'ataitu kula wahidin mas'ala, kisha nimpe kila mmoja wenu hilo atakalotaka kubwa. Ma naqasa dhalika mimma indi, hilo lisingepunguza katika yale niliona mimi ninaomiliki katika hazina zangu, lisingepunguza illa kama yankusu al-mikhyat, isipokuwa kama vile sindano inavyopunguza idha udkhila al-bahr, inapoingizwa katika sindano katika bahari ikatolewa, kile kinachopungua katika Indian Ocean. Na yani hizi bahari zetu saba hizi tunakwenda kutia sindano kwenye moja ya hizi bahari, na bahari mengine saba yanabakia. Sasa kile kitakachopungua pale tone lake inakuwa pia dogo, maskini sindano tofauti na jiji kupitia. Allah ametaja al-mikhyat, sindano. Lakini hata kama tungeenda kutia kisiki cha mwembe kingetoa kiasi gani katika maji? Ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yankusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr, isipokuwa kama inavyopunguza sindano pale inapoingizwa kwenye bahari ikatolewa, singenipunguza chochote. Kwa hivyo kutokumwabudu kwetu Allah, kutokujipendekeza kwake, hamuathiri chochote. Ya ibadi, enyi waja wangu, inama hadhihi a'malukum, haya matendo yenu haya mnaonitia kila siku, wasiha lakum, mimi nadhibiti vizuri, lakum, nakuwekeeni. Hatumpelekei Allah matendo kule kama ana kazi nayo. Kule ni akiba tu yanaenda kwa yale Allah subhanahu wa ta'ala hana biashara nayo. Uhsiha lakum, na yadhibiti vizuri kwa ajili yenu. Thumma uwafiha, thumma uwafikum iyaha, kisha mkija na kulipeni haya matendo. Thumma uwafikum iyaha, kisha nakuja kukulipeni haya matendo yenu. Faman wajada khairan, atakayekuja akapata kheri, falyahmadillah, siku hiyo amshukuru Mwenyezi Mungu sana, hongera zake. Waman wajada ghaira dhalik, ama atakayekuja akapata lisiyokuwa hilo, fala yalumanna illa nafsa, asije akamlaumu mtu tena siku hiyo, ila mwenyewe. Nani utamlaumu? Wakolaumu hapo. Kwanza nitamwelekea Ibilisi, Huyu ndio adui yangu kwanza, utamuona pale, alafu utamlaumu. Allah kakataza usimlaumu mtu. Haya, mlaumu Ibilisi, halafu then what? Shamaliza kumlaumu Ibilisi, shamaliza waje? Kwa hivyo hiyo kulaumu mwenyewe Ibilisi mwenyewe anasemaje katika sura Ibrahim? Anasema waqala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq. Shetani mwenyewe Ibilisi atasema baada ya hukumu kumalizwa, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, anacheka watu. Leo heka heka unazoea dunia mpira, sasa kuna mashindano ya ngono sio, na atatapakaa mwezi wa tukio kwamba sasa ni public mashindano umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashindano haya kwa kaumu Luti pia hayakuwa mashindano, sasa itakuwa mashindano sasa, mashindano. Kwa ndugu zangu, tuangalie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haathiriki, sisi ndio tutakaoathirika, sisi ndio tutakaoathirika. Leo heka heka hizi wanasema shetani yeye ndo anachochea haya, lakini na sisi tunamsapoti kwa nguvu zetu zote, mambo yake yaende au mambo haya yaende. Sasa itapokwisha hukumu kupitishwa, watu watamwelekea shetani. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq, Allah alikuahidini ahadi ya kweli kabisa, wa wa'adtukum, na mimi nikakuahidini zangu, fa akhlaftukum, nikakupindisheni kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkakengeuka. Fala talumuni, mimi msinilaumu, walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Lakini Allah katika sura Hashri anasema fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha wa dhalika jazaa'u. Mwisho wa siku wote wawili, shetani na huyu mtu, wote katika moto wa jahannam. Kwa ndugu zangu, yapasa kufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mkubwa na ukubwa wake hauna kifani, na sisi wajibu wetu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzingatia fadhila alizotupa. Fadhila alizotupa ni kwa sababu ya kuimarisha kheri, sio kudhulumiana, kuoneana na mengine. Ametaka huo mfumo wa hivyo ni kwa sababu ya kheri, yaani kikubwa kikiathiri cha chini yake kwa kheri, na yule aliyekuwa mdogo kwenye mkubwa wake basi ategemee na ashiriki kwa mkubwa wake kwa ajili ya kheri, sio vingine vyovyote. Kwa haya machache, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fursa uhai, tuhai sisi tupo katika Uislamu. Hii ni neema. Tujitahidi sana kila uchao, basi tuzidishe katika kheri, tutumie fadhila mbalimbali ambazo Allah ametupa katika kumtukuza, na hivi sasa tunakwenda katika masiku matukufu haya 10, basi tujitahidi kujipinda na kuimarisha kheri mpaka tunaweza sikukuu na mengine yatakayokuja mbele.